Eh bwana, moja kwa moja tunaenda 255 front page, au sio bwana, ukurasa wa mbele kabisa.
Mm.
Na kwa kwanza leo kibongobongo, tuko na moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Naweza kusema wanafanya vizuri au walifanya vizuri? Walifanya vizuri, lakini recently naona kama kwa mwaka 2023 haukuwa mwaka mzuri sana kwake.
Mm. Haukuwa mwaka bora sana.
Si umeelewa?
Okay. Mhm.
Haukuwa mwaka mzuri kwake kwa sababu alipoteza external ambayo ilikuwa ina kazi za wasanii, ilikuwa na project za wasanii, na huyu hapa anaitwa Director Khalfani, au sio bwana?
Pole yake.
Sasa ilikuwa noma sana. Unajua bwana, unapoteza external ambayo ndio ina project za msanii. Sio za, yani za wasanii zaidi ya mmoja.
Mm-mm. Za wasanii wewe wasanii 10.
Alafu watu wametoa mipunga yao, watu wametoa muda wao. Noma sana. Director Khalfani huyu hapa.
Pesa hiyo, time na kila kitu.
Wewe, Director Khalfani huyu hapa anatuelezea situation ilivyokuwa ngumu kwa mwaka 2023.
Okay.
Kweli nimepitia wakati mgumu sana mwaka 2023, hasa mwisho wa mwaka huu ndio umefunga na mimi vibaya, lakini yote alhamdulillah. Nimepoteza external kwenye mazingira ambayo nilikuwa na shoot video, wakanilia timing wakaiba external, ilikuwa na passport pia, umeona. Kwa hiyo nilikuwa namalizia video ya Madii ambayo zile vipande ambavyo iko kama chooni na nini, umeshaelewa. Hii video ilikuwa imeshakamilika kila kitu. Kwa hiyo tukaona tuongezee clip zingine ili kuweka video iwe nzuri zaidi. Kipindi na shoot ndo wakanibia. Umeona, kuanzia hapo nimepitia wakati mgumu sana kweli. Umeona.
Kwenye mazingira ya kushuti ulikuwa na nani?
Tulikuwa wengi kwa kweli, kwenye list ile ya kuwataja ni wengi. Umeona.
Na ukiangalia mazingira yale, labda pengine ulikuwa unaona kuna namna, kuna kibaka fulani anajihusisha na nyinyi, ama kuna namna mtu amemfahamu amejoin hapo kati, kuna mashaka yote ambayo labda pengine kuna mtu indirect ukikumbuka tu yule mwamba yule alikuwa amevaa t-shirt ya blue yule,
Yaani unajua pia kwenye mazingira ya kuibiwa kulikuwa na utata mwingi kwenye upande wetu na upande wa watu wa location pia. Kwa hiyo watu wa pale location kwenye ile restaurant ambayo iko Mbweni kule, sikumbuki jina vizuri, lakini wao walikuwa wanahisi upande wetu sio wenyewe kwa sababu tulikuwa wengi na tumejibia, lakini na sisi pia kwa upande wetu tulikuwa tunahisi katika wafanyakazi wao ndio wametupiga pia, kwa sababu sisi timu nzima tunajijua na tunatembea kila siku, umeshaelewa. Lakini kwenye maelezo huku na huku vitu vikawa kila mtu ana mwisi mwenzie kapiga, umeona. Kwa hiyo tumepoteza external saa 6 usiku, tumetafuta mpaka saa 12, hakuna mtu aliolala. Wote tukishirikiana wote kutafuta external wapi, chini kwenye tumesearch sehemu zote, lakini mwamba aliwini kwa sababu labda alipiga mapema, alafu sisi tumekuja kustuka tushachelewa yani.
simu zikazimwa, hewani ukawa patikani.
Simu nilizima bro, kwa sababu nilitingwa sana na ma stress na simu za watu, watu wanataka kazi zao nini. Kwa hiyo nikawa mtu anakupigia huyu hapa hapa, anakupigia huyu hapa hapa, anakupigia huyu, mtu anataka yani sikuwa na jibu la kuwapa, kwa sababu pia wengine walikuwa na komandi kufanya kitu kwa ule ule muda kwa timing zao. Bana, sisi tulipanga Jumatano tutue chupa, sisi tunataka, hatuelewi. Kwa hiyo kiukweli ilinichukua, ushaelewa. Mimi nikajikuta tunazima simu, hamna ananipata, umeshaelewa. Kwa hiyo upatikanaji wangu ulikuwa mgumu sana.
Hiyo ni 2023 hiyo. Upatikanaji wako ulikuwa kwa mbinde.
Mbinde sana bro. Lakini nashukuru nisharudia rudia video, nimeshawapa video zao wengine, zilizobaki ni chache, kwa hiyo napambana nimalize. Lakini sasa hivi alhamdulillah kidogo napatikana ndani ya masaa 6 napatikana, masaa 6 mengine unaweza usinipate. Sorry sana ambao wananitafuta wanipate, lakini situation niliyopitia ni hiyo. Yeah.
Eh bwana, umezungumza kitu kizuri sana Kalamedi. Umesema pia ni vyema madirector wakawa na sehemu nyingine ya kuhifadhi kazi zao, sio tu kwenye external.
Mm. Yeah, kazi zao ya sio sehemu moja.
Tafuta kitu kama hata basi server, uwe na server fulani hivi ambayo inaweza ikahifadhi vitu vyako, ikahifadhi kazi zako, material yako na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hata external ikipotea, unajua kabisa una uhakika kwamba na
Kunakuwa na sehemu nyingine. Kwanza to be honest nashangaa kwa nini unakuwa na sehemu moja tu ya kuhifadhi material yako kwa video 10.
ya kuhifadhi material yako.
Hiyo ni pesa, ni time, jasho la watu. Yani it's Akili yangu yani inashindwa kuidigest hiyo kitu, kuielewa.
Kuielewa hiyo kabisa. Lakini bwana, Director Khalfani anaombi hapa kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wana refresh ambao wanatutazama sasa hivi. Anasemaje bwana? Anasema kama kuna mtu yeyote ambaye pengine labda aliokota hiyo external au ameiona au aligafirika akajisahau akaondoka nayo.
Okay. Nayo kwa bahati mbaya.
Tuelewane vizuri hapa, aligafirika kwa bahati mbaya akaondoka nayo. Anaomba basi amrejeshee hiyo external, pengine ailete hapa Wasafi, atukabidhi sisi wana refresh, alafu yeye atakuja kuikuta kwetu.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni ombi la wetu Director Khalfani.
Mtu alochukua au alotaka, labda huenda akawa sio mwizi, alitaka kuhamisha tu kuweka sehemu nyingine, labda sehemu ilikuwepo sio sehemu sahihi, lakini akajikuta mambo amesha panic, wanatafuta kitu chao hawaelewi. Kwa hiyo mtu kama ana hiyo external, kwa sababu hamna sehemu ataipeleka zaidi ya kuformat na kuweka movie, hamna mtu anaweza akasafiria passport ya watu, umeshanielewa? Kwa hiyo naomba mwenye external, namba zangu zipo pale Instagram, kuna pesa naweza nikampa, umeshaelewa, akiniletea, ama kama hawezi kunipata anaweza akafika kwenye ofisi za Wasafi akamwona mtu yoyote, au wewe unanifanyia interview due, umeshaelewa, akakupatia mtu yoyote akampa tu maelekezo, bana, hii ni ya Director Khalfani, wala asijitaje jina, umeshaelewa, ila tu akaacha maelekezo kwamba kama anahitaji kitu chochote atakuwa amesaidia sana.
Mimi nadhani hii inaweza kuwa ni zaidi ya kibubu, kwa sababu kibubu cha Wasafi lazima ucheze. Lakini kibubu hichi kwa huyu mtu ambaye pengine aliondoka na hii external, akaja kugundua kwenye ule begi alobeba ni kuna external na passport, kimsingi azimuingizii fedha, azimpi hela. Sio, umeelewa? Thamani ya 500,000 milioni ambayo utaitoa kumpa kama shukrani ni kibubu.
Ni zawadi kwake, kwa hiyo hawezi kuondoka mikono mitupu, nitampatia.
As long as kama ame format tayari na akashaanza kuweka movie zake za Acheche Acheche Production.
Kama kiukweli kama ameformat nani aendelee kukaa na external. Kwa hiyo fresh, mimi nimeshapambana, nimemalizia, bora tu kwa sababu hela anayoitoa, kwa sababu external ni terabyte 4 kweli ni kubwa, lakini haina maana kwa sababu kama utanirudishia external haina project, haina maana kunirudishia, nitanunua external nyingine. Umeona?
Bwana, as I told you kwamba Director Khalfani bwana amepoteza kazi za wasanii kibao. Sasa kuna miongoni mwa wasanii ambao walimuelewa na kuna miongoni mwa wasanii ambao bwana, yani inakuwaje, unajua zile yani hasira, kukasirika, unajua ile kugafirika.
Ni hali ambayo ni ngumu sana mtu mwingine kumuelewa.
Ni kweli mtu amewekeza muda wake, amewekeza pesa, afu anakuja kumwambia bwana video imepotea. Sio rahisi mtu kukuelewa, umeelewa eh?
Sio rahisi, sio rahisi.
Sasa moja kati ya wasanii ambao kidogo walimind sana na walikasirika sana baada ya project yake kupotea kwenye hii external director Khalfan ni Madi. Madi unaambiwa amewaka, amemind kinoma noma, yani amemind, yani Madi amemind kinoma noma kiasi kwamba akaamua sasa kuchukua ile project na kwenda kuipeleka kwa director mwingine.
Okay.
Yani akaamua tena kufanya kazi na director mwingine baada ya external kupotea, sio kurudi tena kwa Khalfan, umeelewa eh?
Okay.
Akaamua kama ni hela fresh baki nayo tu.
Na yenyewe understandable. Unajua bana, inapokuja kwenye jambo kama la tukio kama la namna hiyo, mtu kureact usimchukulie kwamba unatakiwa na wewe ulielewe ili jambo, unatakiwa ulielewe kiubinadamu, sio hivyo.
Umeelewa? Mwache mtu react kwa sababu mwisho wa siku mtu amewekeza hela, amewekeza time, amewekeza yani narudi rudi vipi, umeelewa?
Mwache mtu react the way time, hujui hiyo pesa ameitolea wapi, na muda unajua umeenda kushoot location, sio utakuwa nayo hiyo hiyo unaenda kurudia mara mbili, sio?
You understand?
Yeah.
Umeelewa eh? Yeah, so
Wasanii walioni, nashukuru pia kuna wengine wamelipokea hili swala kwa mikono miwili na ambao walinipa support wakanisaidia kimawazo, bana tulia, fanya hivi na hivi, we relax, ambayo ni Madii. Umeshaelewa? Madii amenipa sana moyo sana bana, kila baada ya muda ananicheki, lakini kuna time sasa nikawa alivyokuwa anaona sipatikani akaona huyo shazidiwa sana. Umeshaelewa? Kuna time ananicheki bana, tumia message hivi na hivi na hivi. Na video ya Stamina nashukuru nisharudia kwenye hii list ya hizi video. Kulikuwa na G Frank, kuna Waitoni na Mapanchi, Medi PhD, kuna Chege hapa, kuna Manifongo. Yeah.
Nani alipasua hapo?
Bana, kuna leo na kesho bana, haya ni matatizo. Unajua wapo ambao wamepasua kwenye hii list na wamenipasua sana. Lakini nashukuru Mungu.
I know, pengine tume experience vitu na kwa maana hiyo uko kwenye formula ya kuweka vitu vikae sawa.
Kuna aliyekupasua akakufanya usiwe kwenye line, yani usipatikane kwenye line, na huenda walikupasua wamekusababishia mwaka wako kwanza 2023 ukaisha kwa ubaya, lakini pia ukajiepusha na michongo, yani michongo kawa ipati kwa sababu uko umejiswitch off.
Yeah. Nikaanza
Nani alikufanya wewe ujiswitch off? Maana ulikuwa unaelekea kwenda kujinyonga.
Kwa upande wangu mimi naona kwenye hii list ya watu ipo Instagram, mtu yote anaweza kaingia hapo akaicheki. Wapo, lakini naona kwa upande wangu kwa sababu tushamalizana wengine, kuna leo na kesho. Kwa hiyo shukrani sana waliochukulia vizuri, walionipa moyo pia nashukuru pia kwa hao walionipa challenge. Hii list ipo kina Madiki, kina Stamina, kina Cheki, kina Manifongo, J Frank, Waitoni, Mapanchi BMB, Medi PhD ni mwanangu, pro wangu, hakuwa kama amepoteza chochote. Yaani alivyopokea taarifa akaniambia fresh, tutachapa tu. Acha tujipange, tunachapa ni video nyingine.
Chege hapo. Wewe Chege, maana ni wa TMK. Sasa sikiliza, unajua wewe hatari sana. Chege akakufanya utoke kwenye line.
Hamna, siwezi kusema tu Chege peke yake kwa sababu nikianza kusema kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Kwa hiyo siwezi kumtaja, lakini sina wala siwezi kuwataja hapa kwa sababu wengine pia tunaongea nao sasa hivi fresh tu. Umeshaona, lakini walileta noma, lakini baada ya kumaliza tu, vipi fresh fresh iko poa, na mimi nachukulia tu kama ni mitihani, ni changamoto tu.
Madee akamind, akaja akachukua na material yake, akaenda akatafuta na director mwingine. Na ukumbuke material aliyochukua ni yale ya baadhi ambayo yalipotea siku ile kwenye wakati, yani external ilipotea wakati siku ile mna shoot. Kwa hiyo material nadhani ulikopi sehemu nyingine. Baada ya siku chache Madee akataka material yake. Ni kwa nini alichukua material yake? Ni kama alishakuwa naye miausho?
Yaani hapo dua ndo na kupigia saluti, ndio maana upo kwenye situation kwenye sehemu kama hii. Bro, umejuaje hili swala kama Madee alichukua? Bwana saluti. Alichukua, hakuchukua kwa ubaya. Umeshaona, labda niweke sawa kwa sababu hakuchukua kwa ubaya, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kunipa moyo na ndo video yake ilikuwa. Na bro yuko real vibaya sana. Akikwambia kitu hichi na hivi ndo kinavyokuwa. Yuko real. Kwa hiyo aliona situation anayopitia ni ngumu, kusipatikani kwenye simu. Kwa hiyo alijua labda anaweza nisideliver hiyo kazi kwa wakati, umeshaelewa. Kwa hiyo alivyoona kwamba siwezi kumpatia kwa wakati, akachukua material na tulikubaliana kabisa bana, mimi nachukua material, kuna mtu fulani ataedit na nini na nini fresh, na nashukuru video imetoka iko sawa fresh kabisa. Yeah.